Wana Simba, wana Simba, wana Simba! Asanteni sana. Na sasa.
Na Azamu na kapigwa Azamu nje ndani. Sasa wasije kukutana naye wakatolewa tu na APR. Kwa hiyo usiwachukulie poa. Kwa hiyo tunaenda kukutana na timu ambayo ni mabingwa pale Rwanda, lakini wameonyesha ukubwa kwenye Kagame Afrika Mashariki na Kati, wamefika finali, wamekuwa nafasi ya pili. Na ukiangalia kwenye performance katika mechi zote walizocheza, APR ndio wamecheza mpira mzuri katika timu zote. Ila ubingwa Mwenyezi Mungu anapanga riski, nani apate. Kwa hiyo walifanikiwa Red Arrows kwa mabingwa, lakini alistahili APR kwa bingwa.
Watu wanasema kuwa pre-season mechi yenu ya friendly mechi haijaoneshwa. Hii inaashiria ni mtego ama la?
Sio ile tu, yani Simba ndo tulianzisha haya matamasha. Wakati tunaanzisha haya matamasha tunajua tamasha lina thamani gani, umuhimu wake nini. Unajua watu wa kuiga huwa hawagani na nyonga. Wakiingia kwenye kibandazi kidogo wanateuka nyonga. Sisi tunajua kwa nini tumeanzisha haya matamasha. Ndio sikukuu yetu. Tarehe 8 mwezi wa 8, sikukuu ya wakulima, ndio si tarehe ya kuzaliwa Simba 1936. Wao wamekuja baadaye kuiga, wakati sisi tayari tushafanya zaidi ya mara 7. Wao ndio wanakuja kuiga. Kwa hiyo hii lazima wateuke nyonga, sababu sisi ukimuonesha mchezaji hiyo sikukuu inakuwa na maana. Yaani sikukuu bado wiki moja mbele, wewe umenunulia mwanao nguo anavaa anatembea nazo mtaani. Alafu siku ya sikukuu unamvisha tena unasema hii nguo ya sikukuu. Zile ulinunulia kwa ajili ya matumizi ya kawaida, sio nguo ya sikukuu. Wao nguo zao tushaziona South Africa zote. Na nyingine wamemleta mtu mmoja anaitwa Boka. Boka sisi kwetu Kizalamo yule ni shetani moja kubwa sana.
Boka
Yaani Boka ni shetani kubwa sana. Watu mapema wamelipunga na dogoli, sasa hivi kwisha. Tuonane msimu ujao. Yaani ule hela ya bure waliotoa. Hamna kazi mule. Sasa unaleta shetani unafanya vizuri. Ndio msimu ujao watapata shida. Wanahangaika, kila mtu anaokamata haufai. Yaani kama nyani anapanda kwenye miti kisi kwa kufa miti yote inateleza.
Gamondi kaonesha ukubwa wake, maanake alianza na kikosi cha wadhawa wote kwenye mechi yao dhidi ya Galaxy. Kipindi cha pili akaingiza, anaonesha na kikosi kipana sana Gamondi. Hii haiwatishi kuelekea msimu unaokuja 2024 2025.
Hawana timu blaza, hao wana kikundi cha wahuni. Hicho kikundi cha wahuni tunaenda kukisambaratisha siku ya tarehe 8. Tarehe 3 tunavaa nguo zetu mpya, sawa? Tukiwasha makali kuelekea tarehe 8. Taarifa nilizokuwa nazo wanaweza wasilete timu. Ndio taarifa za ndani nilizokuwa nazo, wasilete timu kwa sababu katika mikutano, kikao cha viongozi wa vilabu, wenyekiti wote kuelekea zile kanuni zilizopelekwa na waandishi wa habari za maboresho, inaonekana injinia kaenda pale na mambo mawili, hataki mechi mbili ngao jamii na hataki swala la kukatwa pointi kwenye masuala ya ushirikina au kuruka mageti.
Tarehe 8.
Hiyo umeambiwa msimu huu hakuna kupita nyuma. Nyewe nyuma mwiko. Mbona mnapita nyuma? Sasa hivi mpite mbele. Hawataki, watakao walipe faini. Washalipa karibia milioni 30 msimu uliopita kwa ajili ya kupita nyuma. Sasa wameambiwa kauli yenu mmeanzisha wenyewe, sasa mwaka huu inawarudia mbele, hamna kupita nyuma. Hawataki. Maana taarifa zilizopo hawataki kuleta timu.
Kwa hiyo engineer hataki kukupega timu tarehe 8 nusu finali.
Sasa kama anataka mechi iwe moja ngao ya jamii, huyo manake ataleta timu huyo. Timu haleti. Mwaka jana kacheza Tanga na mfumo umeanza. Kwa nini akugoma Tanga? Kwa nini agome mwaka huu? Kuna kiama kakiona, yani saizi kuna wimbi la bahari, yani bahari imechafuka linakuja. Bea bea. Kwa hiyo kaona bora mapema apeleke kitimu chake akakificha. Sasa tunamwambia TFF. Nadhani wanaomba kila siku wanapiga simu usiku na mchana. Wapeleke Zanzibar wakacheze na JKU, mabingwa wa Zanzibar. Wale ndio daraja lao, sio Simba. Maana walisifiwa wakubwa, ndio ya kafu imechezeshwa kule, Simba anacheza mwezi wa 9. Yaani anapiga 4 yeye anacheza. Nani mkubwa? Wewe unaanzia chekechea na mimi naanzia darasa la kwanza. Nani mkubwa? Wewe unafundishwa na kijiti ubaoni. Mimi nachukua na daftari na peni naandika. Mimi ni mkubwa. Afrika mimi niko nafasi ya 6 katika nchi 54. Nimebeba nchi ngapi? Yeye yuko nafasi ya ngapi? Yuko nyuma yetu. Kwa hiyo yeye anasoma namba, anakuwaje mkubwa? Yule mkongwe. Mkubwa ni Simba Afrika Mashariki na Kati.
Tuje tumalize na hili. Watu wamekuwa na gumzo kubwa sana kwenye tuzo za NBC Premier League. Wanasema kuwa kwenye kategoria ya beki bora Mohamed Hussein kapenyeza. Wamebalance.
Sio kubalance. Mohamed Hussein anastahili kuwepo kwenye beki bora. Amefanya kazi kubwa sana toka amekuja Simba 2015 mpaka leo. Shabalala hajawahi kushuka kiwango zaidi ya mwaka mmoja tu alikuwa na Asante Kwasi aliumia, na baada hapo alivyorudi mpaka leo yupo kwenye mbio za marathon. Niseme katika wachezaji wote wa ligi ya Tanzania hakuna mchezaji ambaye kacheza kwa muda mrefu kama Shabalala. Mimi naomba Simba kwenye Simba Day viongozi wamwandalie tuzo yule mchezaji. Ndio mchezaji pekee ambaye amecheza mechi nyingi muda wote. Misimu yote hii toka 2015 mpaka leo apewe tuzo siku ya Simba Day. Mimi naomba binafsi. Kwa hiyo hapo hajapendelewa. Na kuna tuzo moja ya mchezaji bora kaingia Kipe Junior, Feitoto na Aziz Ki. Watu wana doubt wanasema oh, kuna nani hayupo, Khalid Aucho daktari wa mpira. Wewe sio daktari wa mpira. Yule daktari wa mifugo, sio mpira.
Khalid Aucho.
Yule daktari wa mifugo. Hawezi kuwa daktari wa mpira yule. Daktari wa mpira ataofa hana. Yule kashazeeka maji ya jioni anakuja kumaliza shughuli hapo mmoja daktari wa mpira. Eti na Shua Boy naye aingie kwenye tuzo eti ya mchezaji bora. Wachezaji walioingiza mwaka huu kwenye mchezaji bora wale watatu wanastahili wote. Yaani yoyote atakayopewa hakuna manunguniko. Apewe Kipe ni sawa, apewe Feitoto ni sawa, akipewa Aziz Ki pia ni sawa, kwa sababu amekuwa top scorer na pia ame assist. Amehusika kwenye goli zaidi ya 29. Sio mtu mdogo, amefanya kazi kubwa. Kwa hiyo wote watatu wamestahili yani kuwekwa kwenye tuzo.
Kwa Azizi akipata ni sawa.
Akipata Azizi ni sawa, akipata Faisal ni sawa, akipata Kipe Junior ni sawa pia, ni mchezaji. Na ukirudi kwenye makipa bora kuna Ayubu.
Kuna Matampi. Sawa? Na kuna golikipa mwingine nani wa Azam yule? Magolikipa wako watatu.
Na Diarra pia.
Djigui Diarra. Wale wote ni wazuri watatu walioingia. Yaani TFF kama wamebalance msimu huu wanaanza kutengeneza haki sasa. Kuwapa tuzo wanaostahili. Hao wanaongea ongea kwa sababu wanajua kwamba Aziz Ki katoka yeye kama yeye kwenye klabu yake. Alafu Azam umetoka wawili. Ndio kwa manunguniko yao kwa nini ya Aucho. Azam ndio katika timu ambayo imefanya vizuri katika msimu huu katika ligi kuu. No doubt Azam wamefanya vizuri kuliko vilabu vyote katika ligi kuu. Wamestahili tu wawe mabingwa, lakini ndio hivyo mpira wa Tanzania mambo mengi. Ukapita kushoto, ukapita kulia, ukapita mbele, ukapita nyuma, ndio mpira wetu wa Tanzania. Lakini Azam msimu huu wamedeserve kuwa mabingwa. Lakini yote kwa yote wananchi mabingwa tunawapongeza, tukutane msimu ujao.
Vipi mtoto katoroka nyumbani, kuna pengo lolote kama akiendelea kukaa kule kule Norway?
Yule mimi nasema sio Norway.
Chelewa sasa, twende tukashiriki draw yetu, lakini najua wanasimba wengi mna shauku walau mpate salamu ya Fikirini, mpate salamu ya Lubigisa, mpate salamu ya Bol Jagla. Baada hapo au hamtaki wawasalimie basi, halafu leo hamjasalimiana salamu yetu ile. Wana Simba, wana Simba, wana Simba, asanteni sana. Na sasa katibu wa wilaya Temeke ndugu yangu John Kabegi, karibu mbele hapa, kwa sababu bonanza hili litafanyika katika wilaya yako, kwa ni vema ukashuhudia kile ambacho kinakwenda kufanyika. Wakati katibu akisogea, tupate salamu kutoka kwa Paul Jagla, baadaye Lubigisa na Fikirini, kisha twende kwenye zoezi letu la siku ya leo. Paul Jagla, karibu. Katibu wa wilaya Temeke ndugu yangu John Kabegi, karibu mbele hapa, kwa sababu bonanza hili litafanyika katika wilaya yako, kwa ni vema ukashuhudia kile ambacho kinakwenda kufanyika. Wakati katibu akisogea, tupate salamu kutoka kwa Paul Jagla, baadaye Lubigisa na Fikirini, kisha twende kwenye zoezi letu la siku ya leo. Paul Jagla, karibu.